Pongeza kwa ushindi huu wa leo.
Asante.
Lakini pia mmekuwa machampion kwa mara nyingine ukiwa Young Africans, pengine unaweza ukazungumziaje hili kama mchezaji?
Yani ni furaha sana kwa sababu tumechukua tena ubingwa leo, haikuwa rahisi kwetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi leo na kuchukua tena ubingwa kwa mara ya pili misimu miwili mfululizo.
Sawa,
Kwako inaongeza kitu gani kwa top scorer mwaka jana na mwaka huu? Mwaka jana ilikuwa mlishindana, lakini mwenzako alikuongoza. Mwaka huu umekuwa top scorer, unajisikiaje?
Bado ligi hajamaliza, bado mechi mbili, yani sijakuwa top scorer. Takuwa top scorer kama ligi na inesha. Kwa sisi timu kama leo tumechukua ubingwa, kwangu binafsi nimebaki na mechi mbili, tutaendelea kupambana mpaka mwisho wa msimu.
lakini
Lakini gap ni kubwa, umewacha wenzako gap kubwa la ufungaji.
Mimi nimemaliza leo, yani focus yangu naanza kuangalia mechi ya nusu finali ya CAF.
Marumo.
Leo ligi nishamaliza leo. Hapa naanza kuangalia nini kimataifa, kwa sababu kuna vitu ambayo lazima tuingie finali. Yaani majukumu inakuwa mengi sana. Ndio maana leo tumejitahidi sana kumalizana na ligi leo, ndio kuendelea na mambo mengine.
Na kule ni mfungaji bora, ni pia mmefungana magoli.
Lakini na kwenye
Hii ni moja ya plani yako kwamba ulitamani ufanye vizuri CAF na ufanye vizuri ndani ya ligi ya Tanzania?
Yaani ligi ya ndani shaonesha kile kimebaki, lazima nionyeshe tena nje. Ndio maana napambana namna ambayo nacheza mechi ya kimataifa na mechi ya ligi kuna tofauti. Unaona, hata kocha wangu amenifuata ameniambia jinsi ambayo unacheza ligi na jinsi ambayo unacheza kimataifa kuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo najitahidi sana kufanya vizuri kimataifa kwa sababu ligi tushamaliza.
Lakini una utofauti unauona sasa ambao anakuambia kocha. Tofauti unauona wewe kwa upande wako ambao umesema kwamba kocha anakuambia.
Ya mimi mwenyewe najua natumia nguvu nyingi sana kimataifa kwa sababu ligi ishafanya kazi. Njoo hivyo.
Sawa, ongea.
Kwa.